Karibuni sana watazamaji wetu hapa kwenye Silverex Media. Kama kawaida, mimi ni Kopro mwenyewe na pembeni na mwenzangu anajulikana kama
Komanda Mpokezi.
Komanda Mpokezi mwenyewe hapa studioni. Kwa hivyo leo tunataka kuzungumza kuhusu siasa. Siasa za hapa nchini Kenya kwetu.
Politics.
Politics zetu hapa Kenya. Na tukiangazia sana pia kwa wanasiasa ambao tunawapigia kura sisi kama wapiga kura, na mambo ambayo huwa wanafanya wakishachaguliwa. Hayo ndio maswala tunataka kuzungumzia hapa kwenye Silverex Media leo. Hicho ndio kitakuwa kipindi chetu kwa siku ya leo. Bwana Komanda,
Yes, Bwana Kopro.
ningependa mchango wako kuhusiana na maswala ambayo nimeyazungumzia hapa.
Jambo la kwanza, tangu siasa za Moi, siasa mbaya, maisha mbaya.
Jambo la kwanza. Siasa mbaya, maisha mbaya.
Kwa hivyo ukiweza pale wewe uingie kwa siasa ambazo ni mbaya, au uchagui kiongozi kwa sababu ya kazi anayofanya ni sababu ya siasa, maisha mabaya itarudi kwako wewe kama mwenyeji, kama mkaaji wa mahali fulani.
Ndio. Kama mwenyeji. Ndio.
Kwa hivyo tunapoingia sasa wakati wa kampeni, wanasiasa Bwana Kopro ataingia pale na mambo ya uongo.
Ndio.
Huyu mwanasiasa ni mwenye umemchagua miaka 5 iliyopita, lakini hajaweza kufanya chochote. Lakini saizi anakuahidi vile atakavyofanya mambo mengi. Kitu ya kwanza, huo ni muongo. Hiyo tulisema natema kama nini?
Huyo anatemwa kama Big G.
Big G. Big G unamtema nje kabisa.
Unamtema kabisa.
Hawa politicians waongo, tema nje.
Imebaki miezi kidogo sana tuingie kwa uchaguzi.
Kweli?
Hata hatuwezi kusema ti mwaka ama miaka 2, ni miezi kidogo sana.
Ni miezi kidogo sana, miezi kidogo sana.
Sababu isipokuwa kama sio hii corona, wajua tayari kampeni zilikuwa zishaanza.
Na hata hivyo tayari kuna wameanza kampeni hapa chini chini, ukiona mgawanyiko wa Mount Kenya kule, bado hizo ni siasa tayari zishaanza, ni vile kampeni zenyewe bado hazijaanza.
Bado. Na nikikuuliza tuanze na hawa wajumbe hawa. Kwa mfano kwenu, yule mjumbe ambaye anawaongoza kwa sasa amekaa kwa uongozi kwa miaka mingapi?
Kwangu mjumbe kwangu amekaa ni mwezi wake wa ni tamu yake ya pili, mwaka wake wa 9 kwa mfano, ambapo mwaka ujao atakuwa anakamilisha miaka 10.
Ni term yake ya pili. Miaka 10.
Ni mbunge ambaye tunaweza sema pengine amefanya kazi ukilinganisha na watu hapo awali. Na sasa pale ni sasa wale raia waamue kwamba huyu ni mtu ambaye tunafaa tupe mamlaka atuongoze zaidi. Wanaweza mweka pale kwenye senate wakamchagua, hata pia awe governor na wakamchagua, sababu ni mtu ameonyesha ako na kazi. Na pia kuna wale wengine ambao hawajafanya kazi kabisa, Bwana Kopro. Mtu amekaa miaka 10 hajafanya chochote.
Mimi nina tatizo na mjumbe.
Tatizo gani Bwana Kopro liseme hapa?
Mimi nina tatizo na mjumbe wa kwangu. Yule mjumbe wa kwangu nafikiri hii ni term yake ya tatu. Hiyo ni kama miaka 15 anaenda kumaliza.
15 amemaliza mwaka 14 tayari.
14 tayari ameshamaliza. Bwana Komanda, tangu yule mjumbe wangu aingie pale, wajua amekuweko hata kabla ya kaunti. Si unaelewa?
Walikuwepo wabunge tangu kitambo.
Tangu kitambo ubunge ulikuweko, kaunti zikaingia. Lakini Bwana Komanda, tangu hizi kaunti ziingie mashinani hivi nini, wajua sasa ni kama ameona sasa kuna resources zaidi zimekuja, kukakuja akina MCA. So unapata majukumu mengi pia alikuja kuyasahau. Wajua ile kitambo alikuwa peke yake kwa constituency, unaona? Lakini saizi vile kaunti zimeingia, magavana wamekuja karibu, pia kuna kuja kukakuja ma MCA, so akaona zile kazi nyingi alikuwa anazozifanya saizi zimeachiwa kaunti.
County.
Lakini usisahau yule mbunge ndiye yuko karibu sana na serikali kuu na kutetea masilahi ya hawa wananchi wako chini. Kusema kweli, tangu yule jamaa aingie, cha muhimu kile ambacho nimeona akifanya ni kununulia vijana pikipiki. Barabara kule ni matope, Bwana Komanda.
Hajatengeza barabara kule, watu wanaumia.
Barabara ni mbovu kabisa. Ya?
Na nikiangalia sehemu za kwenu watu wanafanya kilimo. Kwa hivyo kutoa chakula chao kule ndani mashinani kule kuileta huku town inakuwa shida sana.
Kule kuna kilimo sana, mandizi, ng'ombe, maziwa. Inakuwa tabu sana Bwana Komanda.
Hiyo ni mbaya sana.
Ni mbaya sana. Na acha nikwambie, yule jamaa amekaa miaka mingi sana, miaka ya kusema kama saizi ukiingia kule kwangu hata hizi the electricity Bwana Komanda, utapata kuna boma nyingine hata hazina stima kufikia saizi, ambako hiyo stima ni kitu cha muhimu sana nyumbani siku hizi ya
Siku hizi ya maisha ya kisasa.
maisha ambayo tuko ya kisasa hivi. Stima ni kitu ya maana sana sana sana, inasaidia sana kama biashara hivi Bwana Komanda. Wajua biashara nyingi saa hizi ni mpaka uwe na umeme, unaona eh? Biashara kama za carpentry, welding, unaona eh?
Kweli?
Kuna mashine ambazo zinatumika.
Siku hizi hata si lazima ukafungue kiwanda kama hicho kule town. Pale pale kwako nyumbani unaweza kuwa na kile kibanda, unaweza kuwa unafanya ile welding yako nyumbani, lakini kama hauna umeme pale, bwana Komanda, hakuna kujiajiri.
Ni kweli, sababu tunaelewa bwana Kopro, kuna wale watu ambao wako na pesa kidogo hawezi enda kufungua tuseme ile kazi kule town, kulipia nyumba, kulipa zile kodi itakuwa ni ngumu kidogo, lakini kama pengine mtu ana ule uwezo anaweza ifanya kutoka kwake nyumbani, kama ni dirisha, kama ni milango anatengeneza vitu zote, hata kama tu ni majembe anatengeza pale, watu wanakuja kununua.
Kweli kabisa. Hapo hapo nyumbani.
Kwa hivyo ni vizuri sana, hizo vitu ni muhimu ziwe kule mashinani ndani, zinaweza saidia watu kwa sana.
Kwa sana tunasema, yani kifupi, hata kama unachagua kiongozi wako, hivi tunaingia 2022 na kutakuwa na uchaguzi. Angalia yule kiongozi ambaye unachagua. Usichague kiongozi kulingana na kabila yako, sijui ni rafiki yangu, sijui ni familia yangu. Hata ukisema ati ni familia yako, hawa viongozi huwa wanakusahau mwisho wa siku.
Bwana Kopro, utaniruhusu nicheke maanake kuna watu pale walifanya maajabu.
Eh? Eh? Eh?
Kuna mahali fulani kama umesikia story, walienda pale wakachagua MCA.
Ndio. MCA.
MCA mwenye walichagua ni jamaa pale mtaani, ikisemekana fununu zasema kwamba alikuwa jamaa wa bodaboda. Si eti wase wa bodaboda wako na shida yote, kuna wako sawa, kuna wenye wamesoma, lakini sasa yule mbunge, yule MCA pole aliposikia kwamba kule hospitali kwamba hakuna oxygen, yeye alishangaa sana, maanake aliuliza hospitali itakosaje oxygen?
Hawana tabu wote. Ndio. Yule MCA. Uh-huh.
Na mimi nikisoma class 4 pale tuliambiwa oxygen iko kwa hewa ni 16%.
Eh. Uh-huh.
Watu hospitali wanakosaje oxygen? Yaani sasa yeye haelewi kivipi oxygen haiko hospitali na iko kwa hewa.
Aelewi kivipi yani oxygen inakosa.
Kwa hivyo pia wananchi wenzangu, mnapochagua viongozi, chagueni viongozi ambao wana maarifa.
Eh. Eh,
Msije mkafanya vitu ambazo pale mwisho mnakuja kujilaumu.
ndio.
Msichague mtu sababu mnamjua. Msichague mtu sababu ni wa nyumbani.
Mnamjua
Chagueni mtu ambaye pia kuna maarifa, anaweza enda kuwasaidia pale mbele.
ni kweli. Na tukiangazia masuala ya kupigana, bwana Komanda. Kusema ukweli, kama saizi ukiangalia haswa kama upande wa kule Nyanza na huku Mlima Kenya, kusema ukweli, zile jamii mbili huwa hazisikizani sababu ya kung'ang'ania uongozi. Unaona? Kwa hivyo ningesema wakati tunaingia kwa hizi elections za 2022, bwana Komanda, watu wazingatie maadili kabisa. Ukipiga kura yako usikae kule mitaani kuzusha ama kuleta vurugu nini. We kama umemchagua yule kiongozi ambaye unamtaka, mchague kisha uende nyumbani uendelee na biashara zingine. Msikae kule mitaani huu mna yani usielewa zile gumzo za kule mitaani.
Nazielewa.
Mara huyu hatumpendi huyu kiongozi wa huku, sisi tunapenda kiongozi wa huku. Yale ndio mambo huwa yanafanya kunasababisha vifo, mapigano, ya siasa mbaya.
Hizo siasa mbaya yani.
Yani tunataka muhakikishe kwamba mmeweka amani kabisa. Uchaguzi ukikuja tusiregelee pale ule mwaka wa 27 kule. Watu waliteseka sana, watu waliuawa, wengine wakapotea. Na ujue serikali ya huwa kusema ukweli, ukitegemea serikali ati baada ya uchaguzi kama ule kutokea vurugu serikali kuja kukusaidia ni uongo.
Ni kweli, ni uongo, sababu tukiangalia mwaka wa 2007 2008 bwana Kopro, watu waliuana.
Ndio.
Ile kesi yake ambayo pia unaikumbuka, watu walichomea kwenye kanisa, ambazo ni vitu hazifai. Watu wakagawanya kwa misingi ya dini na kabila. Kule Rift Valley na Nyanza wakawa patane watu wa Mount Kenya. Lakini mwisho unaona watu wenye wanaumia ni wananchi.
Ni wananchi wa kawaida.
Sababu sasa wale viongozi waliopigana ile 27 207 28 walikuja kushirikiana tena mwaka wa 2012 2013 na tukawapa zile vitu walikuwa wanahitaji.
Mkishampa kazi. Ndio.
Kwa hivyo ni sisi tujichunge, wale viongozi wetu hawatuchungi. Kwa mfano, saa hii kuna siasa. Tukiangalia hata maskwota wenye tuko nao nchini saa hizi ni wengi sana, na wale viongozi wenye wako pale wamekalia viti za juu wako na hectares nyingi sana za mashamba kaunti nyingi hapa nchini, lakini wale watu wanasafa pale hawawezi kwamba wakawatolea sehemu kidogo wakasema wajenge hapa ama wajenge kwa ile mashamba.
Ni wengi.
Inamaanisha wao wanajipenda wenyewe, wewe mwananchi hawakujali. Kwa hivyo wakati unapofika pale wewe kwenda kuamua katika kupiga kura, fanya uamuzi wa busara, bila kusahau pale Mau Forest, Bwana Kopro, wakumbuka vizuri,
Mau Forest. Walipromisiwa sana, jengeni kule, yeah?
shamba ni zenu,
Mashamba hayo yote ni ya kwenu, kaeni pale, hakuna mtu atawaguza pale.
hakuna mtu atakayewatoa. Baada ya kura Na kupitisha wale viongozi,
Vifo, kupigana, kufukuzwa usiku.
kutolewa usiku, kubomolewa nyumba.
Waona sasa wakuumia ni nani pale?
Ndio nasema we mwananchi, wakati unapoenda kufanya uamuzi, jua ya kwamba wewe na familia yako na jamii yako mko kivyenu, viongozi wako kivyao, maisha yao wanaijali wenyewe.
Ndio.
Kwa hivyo nyinyi kaeni na ule upendo. Mimi kama pengine niko sehemu ambayo si nyumbani kwetu, nafaa nikuwe na urafiki na watu ambao pia nilipata mahali naishi, sababu baada ya kupiga kura mimi nitabaki na jirani wangu.
Kabisa.
Viongozi tuwaone tena, unachagua kiongozi umuoni tena mpaka time ya kampeni tena ndo atatokea.
Atatoka anaenda kuishi kule Nairobi kule, ndiye atarudi tena kukudanganya.
Hata kama anafanya maendeleo, kiongozi si mtu utaishi naye pale, utaishi na yule jirani wako. Kwa hivyo jirani wako ishi naye vizuri, mpende jirani yako, saidiana na jirani yako. Hiyo ndo mtu mnaishi naye maisha yako sawa. Au wengine waache, viongozi wasiwaingilie, wasiharibu maisha mnayoishi.
Kweli. Na kama ilivyo ada, hapa ni kwenye Silverex Media. Studio zetu hapa utatupata kwenye mtandao wa YouTube, tunaitwa kama Silverex Media. Ukiingia pale kwenye Facebook, Bwana Komanda.
Pale Facebook kuna page inaitwa Silverex Media, pia kuna account ambayo inaitwa Kopro na Komanda, bila kusahau pale kwenye Insta.
Ndio.
Maisha Insta pia tuko pale kama Silverex Media.
Kabisa.
Ukiingia pale follow us, like our page, YouTube pale subscribe to our channel, tuweze kusapotiana pamoja. Tuko hapa kwa ajili yenu. Silverex Media ndio nyumbani. Tunajadili mambo ambayo ungetaka kusikia, masuala ambayo yanakuadhiri pale kwa kila siku.
Na pia tuna namba ya kutuma ujumbe wako kama ilivyo ada. Namba yetu ya ujumbe ni 3553.
Bila kusahau kwanza na jina Silverex Media ndio iweze ujumbe uweze kufika hapa studioni.
Tukifiki hapa tutaweza kusoma ujumbe wenu hapa live live kwenye studio zetu za Silverex, na tutaendelea kujadili na kuweza kuangalia vile tunaweza kujikuza sisi kama jamii yetu kwa pamoja hivi.
Mimi hapa kama bwana komanda mpokezi na kubali sana na nasikia kwamba nina furaha kwa ile support mnayotupea. Na hapa pia bwana Kopro anaweza sema jambo moja mbili kabla tuanze kusoma arafa.
Pia mimi nashukuru sana kama Kopro mwenyewe hapa kwa ile support ambayo mnatupea. Kama kawaida pale kwenye YouTube yetu tunasema tunaitwa Silverex Media. Ukiingia pale subscribe, pia watch video zetu na usikose pia kuweka like yako kwa video yetu ambayo unaona ikistream pale, ndio tuweze kusapotiana kwa pamoja, na tutashukuru sana vile tunavyoendelea.
Ikiwezekana share huu ujumbe pale kwenye YouTube, kwenye Facebook, kwenye Instagram, ndio watu wengine waweze kujua hii maneno ambayo tunaongea hapa, sababu ni muhimu kwetu.
Tuma, kutuma, kutuma, kutuma. Kweli. Togite au?